Media. Kinacho sasa ni kupumzisha mwili wa Ali Mtoni Sonso katika nyumba yake ya milele, na hapa tuko makaburini, na kama unavyoona mwili ndo unaingizwa kaburini kwa ajili ya kuusitiri katika makazi yake ya milele hapa katika makaburi ya Magomeni. Naam, wadau mbalimbali, mashabiki wa soka, wapenzi wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Abdul Karim Mtoni Sonso. Naam, tukio linaloendelea hivi sasa ni kumpumzisha Ali Mtoni Sonso katika nyumba yake ya milele, ambapo haya ndio yatakuwa makazi yake ya milele. Wadau, timu mbalimbali wako hapa, timu ya soka ya Namungo, timu waliokuwa wakitumikia ya Ruvu Shooting, wananchi Yanga nao wako hapa, wachezaji wote pamoja na viongozi wa timu hizo wapo hapa kwa ajili ya kumsitiri mchezaji mwenzao Abdul Karim Ali Mtoni Sonso. Naam. Watu ni wengi kweli kweli, wamefurika hapa makaburini. Hii yote ni kuonesha kuthamini kile alichokuwa anakifanya duniani kabla ya umauti kumkuta siku ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022. Ilikuwa ndo tamati ya mapumzi yake ya mwisho alivuta akiwa anapelekwa hospitali. Abdul Karim Ali Mtoni Sonso tamkumbuka kwa mengi, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameitumikia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa vipindi tofauti tofauti, na pia ni moja kati ya wachezaji ambao wameweka alama, kwani wameshiriki katika michuano ya AFCON katika kikosi cha wachezaji 23 wa Tanzania. Abdul Karim Ali Mtoni Sonso ni moja kati ya watu pia waliovuja jasho lao katika michuano hiyo, na kumbuke pia alipata nafasi ya kucheza walau mechi moja na alikuwa kwenye kiwango cha juu sana. Lakini mechi kubwa ambayo watu wengi wanaikumbuka sana ni mechi ya mwisho ambayo alicheza mwaka jana dhidi ya Young African. Tukio kubwa linalo trend ni lile ambalo Mayele alionekana kunawa mpira lakini penalty ikapigwa kuelekezwa Ruvu Shooting. Hilo ndo tukio kubwa sana ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama unakumbuka ama kama ni mfuatiliaji wa soka unakumbuka dabi ya Simba na Yanga ambayo ilitamatika kwa kufungana bao 2-2. Ali Sonso alikuwa kwenye kiwango bora sana. Naam, na hao ni wachezaji wa Yanga Afrika wakishiriki mazishi. Wachezaji wa Yanga hawa wakishiriki maziko haya. Wachezaji wa Dar es Salaam Young African wakishiriki nao katika ibada ya mwisho ya Ali Sonso.
Yaani wewe chakula la mkono hadi linajaa.